Kwa sababu tulikuwa na ibada nzuri ya maombi siku ya Ijumaa. Tulikuwa tukimwomba Mungu atusaidie, tulikuwa tukimwomba Mungu atupe kibali cha kusikilizwa, cha kukubalika, cha kuaminiwa. Tukaomba mambo mengi sana kwa ajili ya mwaka huu, tukaomba kwa ajili ya siku zote za mwaka huu, miezi ya mwaka huu, lakini pia kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo tutakuwa tunasikia ni nini mpango wa Mungu tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Nitaomba msomaji anisaidie kusoma.
Amen. Neno la Bwana linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile ulivyo wewe, Mungu alikuumba kwa mfano wake. Na nini alichokuwa amekikusudia Mungu? Mungu alipenda mtu awe kama Mungu, awe kama yeye, utu wake wa ndani, kama roho na nafsi, awe na uwezo wa kustawi na kuonyesha sifa kama za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Ndio maana akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, maanake tufanane na Mungu katika utendaji. Ndio mpango wa Mungu. Kwa kile ambacho tulikuwa tunakiomba siku ya Ijumaa ni kile ambacho ndicho kilikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo, kwamba Mungu aliumba mwanadamu awe kwa mfano wa Mungu, utu wake wote, awe ana uwezo wa kuyatenda yale matendo yote ambayo Mungu alikuwa akiyatenda. Na hiyo ndiyo iliyokuwa kusudi la Mungu kwetu sisi wanadamu. Akasema hivi, huyu Mungu anamtaka mtu awe kama Mungu alivyo. Maana yake katika uwezo aliyokuwa nao Mungu kufanya, ndivyo mwanadamu aweze kufanya. Katika maeneo yote ambayo Mungu amefanya, na wewe mwanadamu uwe nafasi ya kufanya. Lakini ukisoma vizuri Biblia tunaona kwamba Mungu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kama Mungu ni mwema, maanake hata Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alikuwa amemuumba mwanadamu kama yeye, ili mwanadamu awe mwema kama Mungu alivyo mwema. Mungu alivyo mwema na wewe uwe mwema. Mungu alivyo mtakatifu na wewe uwe mtakatifu. Mungu alivyo na upendo na wewe uwe na upendo. Mungu alivyo mwaminifu na wewe uwe mwaminifu. Mungu alivyo na nguvu na wewe uwe na nguvu. Ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu tumuumbe. Akamuumba mwanamke na mwanaume kwa mfano wake, kwa mfano wake akakufanya wewe, ili uwe kama Mungu alivyo, uweze kustawi kama Mungu anavyostawi, uweze kuwa na nguvu kama Mungu alivyokuwa na nguvu, uwe na upendo kama upendo wa Mungu ulivyo kwetu, ndivyo na wewe uwe na upendo. Ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Haleluya. Sifa zote alizokuwa nazo Mungu ndizo ambazo Mungu alitaka na wewe ufanane katika kutimiza mapenzi yake, uwe na uwezo wa kuyafanya yale ambayo Mungu alivyokuwa ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunataka Mungu atuonekanie kwenye maisha yetu. Tunataka tupate kusikilizwa kama vile wewe ambavyo unapenda kumsikiliza Mungu, ndivyo hivyo ambavyo na wewe na Mungu anapenda na wewe usikilizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile wewe unavyomkubali Mungu, ndivyo hivyo hivyo Mungu anatamani kwamba na wewe ukubalike mahali popote utakapokuwepo, uwe na kibali cha namna yoyote ile mahali utakapokuwepo, iwe ni nyumbani kwako, iwe Iwe ni katika maeneo ambayo unapata elimu, lakini Mungu anachotamani sana ni nini? Kama vile ambavyo tunamkubali Mungu, basi na wewe ukapate kukubalika kwa watu wengine kama vile ambavyo yeye anakuona, maana amekuumba kwa mfano wake, ufanane na yeye, ukubalike kama anavyokubalika, uheshimiwe kama yeye anavyoheshimiwa. Manake Mungu vyovyote alivyovifanya anataka ufanane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inatuagiza nini? Kwa nini huyu Mungu yeye anapata nafasi hii? Na kwa nini yeye Mungu anataka tufanane na yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu mpango wa Mungu alivyokuwa anaumba dunia, ukisoma ule mstari unaofuata anasema akawabariki wale watu aliowaumba kwa mfano wake. Baada ya kuwabariki akawaambia mzae mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake katika vitu vinavyozaliwa na wale watu ambao Mungu amewaumba kwa mfano wake, vikazaliwe vinavyofanana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikazaliwe vyenye upendo kama wao walivyo na upendo, vikazaliwe viaminifu kama wao walivyo waaminifu, vikazaliwe vyenye furaha na amani siku zote kama wao walivyo furaha na amani, vikawe na nguvu kama vile ambavyo wao wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuhakikisha mambo haya katika mambo ya kawaida tu ya mwili, unaweza ukagundua kwamba hata wazazi wanapokuwa wamepata watoto, wana vitu ambavyo wanawapangia watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama baba amepata elimu kwa kiwango fulani, alafu amepata mafanikio katika elimu aliyoipata, ndivyo hivyo hivyo hata mtoto wake hatamwacha nyumbani, atampeleka shule apate elimu, akitamani sana kwamba mtoto wangu apate elimu kama mimi mzazi wake nilivyopata elimu, na yeye aelimike, apate maarifa makubwa kama mimi mzazi wake nilivyopata maarifa, awe na uwezo mkubwa na ujuzi wa kutosha, ili katika maisha yake apate kuwa kama mimi mzazi nilivyo, ama awe zaidi ya vile nilivyo. Ni nini? Ndiyo mawazo ya mzazi kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ndivyo hivyo kwamba alipomuumba mwanadamu alimuumba wa kufanana na yeye, akatamani huyo mwanadamu aliyemuumba awe na uwezo kama uliokuwa ndani yake. Lakini uwezo huo ambao Mungu alikuwa nao ndio huo tunaoutafuta, kwamba Mungu alikuwa na vitu gani ambavyo yeye alikuwa anataka na sisi tuwe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu wetu ni mwema. Kumbe kama Mungu ni mwema, ndivyo hivyo ambavyo na kanisa la Bwana tunatakiwa kuwa wema kama Kristo alivyo mwema kwetu. Kwa hiyo somo letu siku ya leo linaongelea kwa habari ya wema, kwamba wema unachochea mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema una nguvu, wema una uwezo wa kuchochea mafanikio yako. Unataka ufanikiwe kwa kiwango gani? Unataka ufike wapi? Unataka upate nini? Kama chochote kile unachokitaka, lazima utafute wema na kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Fungua kitabu cha Ibrania sura ya 13, alafu utanisomea ule mstari wa 16. Ibrania sura ya 13 mstari wa 16.
Amen. Neno la Bwana linasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Amen. Utafungua pia Galatia sura ya 6 mstari wa 9. Anasema hivi, msisahau kutenda mema, maana sadaka kama hizi ndizo zinazompendeza Mungu. Tumekuja hapa ili tumpendeze Mungu. Tumekuja hapa ili tusikie Mungu anataka nini. Kwa nini tunakuja mbele za Mungu? Tunakuja mbele za Mungu ili Mungu atuone kwa namna ya upendo wetu kwake, alafu na yeye apate kutupa sawasawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na mahitaji yote, Mungu anachokitafuta, anautafuta moyo wa upendo, moyo mwema, moyo unaosikia na kutenda sawasawa na neno lake. Na ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu hiki cha Ibrania kwamba msiache kutenda mema, maana mema ndiyo yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Ukiona watu wamesimama hapa mbele wanaabudu, ni kwa sababu wanaita uwepo wa Mungu, wanataka Mungu ashuke katikati yetu alafu apate kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni nini? Ni tunaimba, tunamsifu Mungu, tunamtukuza kwa sababu tunajua anapenda kutukuzwa na anahitaji sifa za mioyo yetu. Lakini sifa za mioyo yetu haziwezi kutosha. Bado tunahitaji tena kutia na wema ndani yake, kwamba Mungu anapendezwa na nini. Tunatafuta vitu vinavyoweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili Mungu apate kuja kwenye maisha yetu, lazima tutafute vitu ambavyo vinampendeza. Basi vile vitu ambavyo vinampendeza Mungu ndivyo tunavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunavifanya vile vitu vinavyompendeza Mungu. Anasema hizi ndio sadaka zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo tunavifanya hivyo ili tumpendeze Mungu, sio kumpendeza mwanadamu. Tunafanya ili kumpendeza Mungu. Kwa nini tunampendeza Mungu? Tunampendeza Mungu ili Mungu atuone, atutazame, alafu ajue kwamba na sisi watoto wake tupo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwa habari ya Daudi, Biblia inatuambia Mungu anasema ninapendezwa na moyo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anajivunia kama Mungu anapendezwa na moyo wa Daudi, maanake Mungu yuko tayari kila wakati anamuona Daudi, na kwa sababu anamuona, maanake ni rahisi sana kujua mahitaji ya Daudi kila wakati, kujua shida za Daudi kila wakati, kujua mapito ya Daudi kila wakati. Kwa sababu gani? Anamuona, anapendezwa na moyo wake. Kwa hiyo yuko tayari kumwangalia kila wakati kwa sababu anapendezwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watazamaji wa tamthilia watakuwa wananielewa, kwa sababu zile picha wanazoziangalia hatua baada ya hatua, utasikia leo kuna ratiba, ile tamthilia iliishia mahali fulani, leo kinafuata kipengele fulani, saa fulani, muda fulani. Wako tayari wamejipanga tayari kwa kusikiliza kile kitu wanachokipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba Mungu naye anapokuwa amependezwa na wewe, kila wakati anakuwa na hamu ya kukuona, anakuwa na hamu ya kuangalia unafanya nini kwa wakati hiyo. Anaangalia ni wakati huu unamfanyia kitu gani kitakachomburudisha moyo wake, unatenda jambo gani litakalomfurahisha, ili akae katika hali ya kufurahi. Anapenda tu kila wakati akutazame, kila wakati akuangalie, kila wakati akusikilize. Unasema nini? Unapeleka kitu gani? Una mazungumzo gani na yeye? Akusikie, alafu afurahi moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Galatia sura ya 6 mstari wa 9.
Amen. Neno la Bwana linasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Tusichoke kutenda mema, maana katika kutenda mema tutavuna. Katika kutenda mema tunavuna. Kumbe tunahitaji nini mbele za Mungu? Unachotaka ukivune kutoka kwa Mungu ili upate kuvuna, usichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tukasema kumbe kutenda mema ndio kichocheo cha baraka yako wewe. Vile unavyoviomba mbele za Mungu, ni kweli tumeomba Mungu atupe kibali mbele za watu, lakini je, tunapofikiria kwa habari ya kupata vibali mbele za watu, mioyo yetu ikoje? Je, sisi tunatenda mema kwa watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe unataka tu kwamba nipate mema nikubalike na watu, lakini moyo wako hauko kama vile watu wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema una uwezo wa kukufanya ukakubalika hata pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitendo tu cha kuwa mwema kwa watu, kitendo tu cha kuwapenda watu, kitendo tu cha kujali watu, kitendo tu cha kuthamini watu, kitendo tu cha kuona watu ni bora, watu wanasikia furaha, watu wanakufurahia wanapokuona, kwa sababu wanaujua ule wema wako. Wanajua kwa mtu huyu kuna neno zuri linalotoka kwake, kuna neno la faraja linatoka kwake, kuna neno la kutia moyo kutoka kwake. Bwana Yesu.
Sana. Hata wapo wanapopita katika changamoto, wako katika ugumu, lakini wanajua tu kwamba huyu mtu amepita hapa, shida yangu imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Kwa sababu ya ule moyo ulionao, una moyo wa wema, watu wanakutambua wewe ni mwema. Wanapokuwa wamepungukiwa, wana uhitaji, wanajua huyu mtu mwema akipita hapa lazima atatoa msaada. Kwa hiyo popote utakapokuwepo lazima utakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unataka kukubalika na Mungu? Unataka kukubalika, Mungu akupe kibali cha kukubalika mahali popote? Anza wewe kufanya mambo mema kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vile utakavyotenda mema utavuna kwa wakati wake, usipozimia moyo. Kanisa la Bwana, tunakumbushwa kupitia neno la Mungu tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa neno. Ni kweli Biblia imetuambia tuombe neno lolote kwa Mungu wetu, na Mungu ana uwezo wa kufanya kila jambo tunalolitaka kutoka kwake, lakini usifikiri kwamba kuomba kwako kutasikilizwa tu kwa sababu umeomba, lakini kuomba kwake kuambatane na matendo pia. Ndio maana Biblia inasema katika Ibrania kwamba imani pasipo, katika kitabu gani? Imani pasipo matendo imefanyaje jamani?
Imekufa.
Imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Watu watakuaminije? Wewe unakuwa katili, wewe hauwezi kujali watu. Unamuona mtu kwa namna ya uhitaji wa kwake, una uwezo wa kufanya jambo lolote kwa ajili yake, lakini tu kwa sababu ya vile ulivyo hauwezi hata ukajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hauwezi hata ukajali. Unafikiri utavuna nini mahali hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunahitaji Mungu atupe kibali, lakini tunapohitaji kupata kibali mbele za Mungu lazima na sisi tuwe wema. Tunahitaji kukubalika mbele za Mungu, lazima na sisi tuwe wema, tuwe waaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hauwezi ukapata kibali mahali popote kama ndani yako hakuna wema. Lakini ili tupate kuvuna yale ambayo tunamwomba Mungu wetu, lazima tukubaliane na eneo la kufanya wema. Galatia ametuambia kwamba tutavuna kwa wakati. Tunamwomba Mungu leo, tunamwambia Mungu tupe kibali, tunaomba Mungu utuzidishe. Ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo, kutuzidisha, kutustawisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kudhihirisha nguvu yake ambayo ameiachilia ndani yake ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Kuwa na uwezo wa kufanya matendo makubwa kama Yesu alivyosema, ndio mimi ninaondoka duniani, lakini nyinyi mnaobaki mtafanya haya na zaidi ya yale ambayo nimeyafanya mimi. Manake mtafanya makubwa zaidi ya aliyotenda ninyi. Nini? Ameachia uwezo kwenu, lakini mbona hayapo? Na kwa nini Yesu alifanya? Waimbaji huwa wanaimba siku zote, kila alipopita Yesu alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yesu alipita mahali popote pale alipopita, bila kujali hapa ni nyumbani kwake, bila kujali hapa ni kwa ndugu zake, bila kujali hapa ni kwa watu gani. Ndicho ambacho anakitaka kwako. Anataka kanisa la Bwana uwe mtenda mema kwa watu wote, uwe mwenye kujali watu wote, uwe mwaminifu kwa watu wote. Kila mahali Kumbe hata wewe kwa wema wako watakusikiliza, kwa wema wako watakuamini, kwa wema wako watakupa kila kitu ambacho unachotaka. Nini unatakiwa kuwa nacho? Tenda mema upate fadhili za Mungu siku zote, upate baraka unazozihitaji katika maisha yako. Neno linatuambia tenda mema utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Huyu Mungu ametuagiza yeye mwenyewe. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Kumbukumbu sura ya 12 na ule mstari wa 28. Msoma Biblia, ninaomba unisaidie kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12.
Amen. Mstari.
Mstari wa 28, mtumishi.
Amen. Neno la Bwana linasema, maneno haya ni kuagizayo yote yatunze na kuyasikia na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno walikuwa wanaambiwa wana wa Israeli, wanaambiwa nini ambacho wanatakiwa kufanya ni kutenda mema, kumsikiliza Bwana Mungu. Mungu anatuambia nini? Mungu anatuagiza nini? Mungu siku zote anatuagiza kuwa wema. Mungu anatuagiza siku zote kufanana na yeye. Mungu anatuagiza siku zote kuwa na ujasiri na kumpenda Mungu na kutenda sawasawa na neno lake alivyotuagiza. Kumbe unasema hivi, Biblia inasema hivi, anasema ndipo utakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mafanikio hayaji tu, lazima usikilize maagizo ya Mungu, lazima ufuate maelekezo ya Mungu, lazima uishike sheria ya Mungu, lazima uishi amri ya Mungu. Anasema ndipo utakapofanikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayetenda, wewe unayefanya mema utafanikiwa, lakini haitoshi kufanikiwa kwako wewe, utafanikiwa wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unataka kustawi? Kama unataka kustawi, kama unataka kuongezeka, kama unataka kukubalika, basi kubali kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unamwita Mungu, unamwomba Mungu, unataka Mungu akusikilize, fanya mema. Unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akupe mahitaji yako ya kila siku, unataka Mungu akupe siku nyingi za kukaa katika ulimwengu huu, fanya mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Fungua tena Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, wakati mtu mwingine atafungua Efeso sura ya 6 mstari wa 2. Yes.
Amen. Neno la Bwana linasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona maagizo ya Mungu anayowaagiza wana wa Israeli. Hayo maagizo yaliandikwa kwa makusudi kamili kwamba sisi tunaoishi leo na sisi tupate kuelekea hayo hayo ambayo walikuwa wakiishi wenzetu. Anawaambia ni kweli kuna maradhi tunayo, lakini kwa nini maradhi haya tunayo? Lakini mwenzetu anatuambia wazi kwamba utakaposikia amri hizi na maelekezo haya ninayokuelekeza, anasema ndipo mimi Mungu Yoyote kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta tuna maradhi, hata maradhi yenyewe unakunywa dawa, kumbe maradhi yenyewe sio ya kunywa dawa, maradhi yenyewe ni ya kutafuta ni nini kimesababisha mimi niwe na maradhi ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe kuna maradhi yanayosababishwa na sisi wenyewe, yanasababishwa na maisha tunayoishi, yanasababishwa na mienendo yetu, yanasababishwa na tabia zetu. Lakini sisi hatunajiuliza sisi wenyewe kwamba kwa nini maradhi kama haya yamenikuta, bali tumeenda kuomba na kulia na kwenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna vingine tunatakiwa tujiulize, tuna maisha ya namna gani? Ukisikia kwenye mitandao sasa hivi watu wa afya wanarusha kila siku, angalia maisha unayoishi, angalia vyakula unavyokula, angalia mwenendo wako jinsi ulivyo, unasababisha mateso kwako, unajiangamiza wewe mwenyewe pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo mengine yako umo umo kwenye tamaa zetu, tunatamani vitu ambavyo hata hatustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia, anasema ikiwa utasikiliza, utafanya amri za Bwana Mungu hatatia maradhi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunamhitaji Mungu. Tunataka kupokea sawasawa na maombi yetu, lazima tutende mema. Tuwe watu wema kwa watu wote, tuwe watu tunaojaliana, tuwe watu waaminifu mbele za Mungu na mbele ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kanisa la Bwana tumeokoka, lakini watu wengi hapa ni waaminifu, pengine labda kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ni waaminifu, lakini uaminifu wao ni wa midomo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia wazi kwamba Yesu ni mwema. Kama alivyo mwema ndivyo alivyotuumba na sisi tuwe wema. Hakutuumbia uovu tunaouishi. Soma kile kitabu cha Efeso.
Neno la Bwana linasema Efeso 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme.
Sura mstari unasema waheshimu baba yako na mama yako upate siku nyingi za kuishi duniani. Mstari wa pili. Yes.
Amen. Neno la Bwana linasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Alafu endelea kidogo, upate siku nyingi.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Yes, upate heri ukae siku nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kanisa la Bwana tuko hapa. Hii amesema ni amri iliyo na ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuishi siku nyingi, umekuja kanisani unaomba, unaendelea kumwambia mchungaji, ninaomba nisaidie kuomba, mimi nina hofu na maisha yangu, ninahisi kama mauti. Lakini Biblia imekwambia nini? Waheshimu baba yako na mama yako upate siku nyingi za kuishi duniani. Kama wewe neno hili liko kwako, kwa nini una hofu na mauti? Maanake wewe unamwendea Mungu, unasema Mungu, hii hofu mimi sitaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajitambua maisha unayoishi wewe na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna asiyekuwa na mzazi hapa. Sijajua ni kwa namna gani unaishi na wazazi wako. Sijajua umewapa thamani gani wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia tamthilia huwa tunaona mtoto mwingine kwa sababu ameondoka nyumbani kwao, amekwenda mjini, hana tena thamani ya wazazi kwa sababu wale wazazi wanalala kwenye nyumba imeezekwa nyasi. Magodoro yao ni vile vilago vimetengenezwa na majani ya migomba. Lakini amekuja mjini amelala kwenye mkeka, anamwambia mzazi, mimi sina wazazi wangu, wazazi wangu walishakufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakusema hivyo, basi atachagua mtu yeyote anayemwona kama vile anafaa kumtambulisha kama ni mama, atamtambulisha kama ni mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu unaenda kwa mchungaji wako unamwambia Bila kuwasahau wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Hivi ndivyo Mungu anavyopenda. Anasema kwa mfano wetu na tuumbe mtu, tumuumbe mwanamke na mwanaume. Mungu ametuumba kwa mfano wake, ameumba mwanamke na mwanaume. Mimi kumbe ni mfano wa Mungu, lakini je, ni mfano wa Mungu kwa sura? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi ni nani ambaye ni mfano wa Mungu hapa ndani? Wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wengine weupe, wengine weusi. Ni nani ni mfano wa Mungu? Amesema mtu kwa mfano wake, maanake sisi wote ni mfano wa Mungu. Kama sisi wote ni mfano wa Mungu, maanake utu wetu wa ndani ufanane na Mungu. Tuishi mema, tutende mema, tuwe na nguvu kama nguvu iliyokuwa ndani ya Kristo. Tumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mungu anakutafuta wewe apate kukubariki. Anavyo vitu vingi. Amesema katika maandiko yake matakatifu kwamba alikwisha kutubariki hata kabla sisi hatujamjua, hata kabla sisi hatujamfahamu, alikwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. Anatupenda, anatulinda, akatusamehe dhambi zetu, akatufanya kuwa watoto wa kwake. Yaani sisi ni watoto wa Mungu. We unajisikiaje kuwa mtoto wa mfalme? Mbona ni heshima kubwa sana. Gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumpenda tu mtu, kumtia moyo mtu, kumwambia usiogope, endelea mbele, kumwambia Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Hawezi kumsaidia kwa kutumia nguvu ambazo sio za kwako, ni za Mungu. Maana chochote unachokifanya kwa mtu sio cha kwako, ni uwezo wa Mungu, ni Mungu ndani yako. Sasa wewe unaumia nini kutenda mema? Biblia inakwambia nenda ukatende mema upate uheri katika nchi aliyokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi kwako kuchagua. Unataka baraka za Kristo? Unataka umuone Mungu maishani mwako? Unataka upate kibali ukubarike? Unapenda kusikilizwa? Tenda mema, Mungu atakutendea vile unavyotamani. Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu amekupa uamuzi, uchague wewe unataka nini. Unataka mema au unataka mabaya? Soma kitabu tena cha Kumbukumbu sura ya 30 mstari wa 16. Naomba usome mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 16.
19. 19. 19.
19. Angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na mema. Soma mahali palipoandikwa hivyo.
Amen. Neno la Bwana linasema Kumbukumbu la Torati
Sura ya 30.
mstari wa 19.
Yes, soma 15.
Ndiyo.
Yes. Haya, soma 15.
Amen. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Haya, soma na mstari wa 16 sasa.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi kwako kuchagua kanisa. Unataka nini? Vile vitu vyote unavyohitaji kwa Mungu wako ni kazi kwako kuchagua. Unataka nini? Yale unayotaka Biblia imekwambia hapa leo. Anasema nimeweka mbele yako leo uzima na mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima na mema. Kama unataka kuwa na uzima, fanya mema. Lakini kama hautaki uzima, Ubaya wako ndio unaoleta mauti kwenye familia yako. Kila kitu kibaya ndicho kinacholeta mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama kila kitu kibaya ndicho kinacholeta mauti, basi chagua mema hivi leo. Bwana anasema hivi ni kuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake na amri zake na hukumu, upate kuwa haki, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi akupayo. Kumbe baraka tunazo sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalialia nini? Kwa nini tunalialia kila inapoitwa leo? Kwa nini tunaona kama Mungu hasikii? Kwa nini tunaona kama Mungu anachelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu anachelewa ni kwa sababu njia tuliyoichagua, amesema chagua mema na uzima, mabaya na mauti. Kama mauti ipo, lazima turudi tena kwa Mungu. Kwa nini mauti? Kwa nini mauti katika eneo hili? Kwa nini mauti katika kazi yangu? Kwa nini mauti katika biashara yangu? Kwa nini mauti katika mambo yote ambayo ninayafanya? Kila ninalolifanya kwangu ninaona ni shida. Ni kwa sababu gani? Rudi mbele za Mungu. Mungu atazungumza leo, atakwambia wewe kwa nini unakuwa katika hali hizi. Atakwambia namna ya kujiondoa, namna ya kuweza kufikia kwenye matamanio ya moyo wako. Kazi kwako ni kuwa tayari kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Hivi unavyotamani kuipokea baraka ya Mungu, hivi unavyotamani kupokea wema wa Mungu, lazima ukubali kubadilika. Akili yako ibadilike, mawazo yako yabadilike, mtazamo wako ubadilike, ukubali kufanya wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali kufanya wema, maisha yako yatakuwa ni mepesi tu. Kwa sababu gani? Mungu amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu tuumbe mwanamke na mwanaume. Mungu hajasema mwanaume peke yake, Mungu hajasema mwanamke peke yake. Maana yake ni nini? Wewe ni mfano wa Mungu, uwe mwanamke uwe mwanaume, wewe ni mfano wa Mungu. Kama wewe ni mfano wa Mungu, ishi kama Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi kama Mungu alivyo. Kama Mungu amesema atakustawisha katika nchi aliyokupa, mpango wake ni kukustawisha wewe ili Bwana atukuzwe ndani yako. Sasa wewe usipostawi, kumbe Mungu naye hapendezwi na kutokustawi kwako. Mungu hapendezwi na kutokuongezeka kwako. Mungu hapendezwi na magonjwa unayoyapata kila siku. Mungu hapendezwi na shida zile ambazo unazipitia. Anatamani ustawi, anatamani uongezeke, anatamani uwe mfano wake kama jinsi alivyokuumba. Huu ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Amesema hivi, tenda mema. Mema yanachochea baraka yako kukujilia na kukufikia kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila unachokihitaji kitakuja kwa wakati ikiwa wewe utakubali kutenda mema, utakubali kushika amri za Mungu, utakubali kushika maagizo yake, utakubali kutenda sawasawa na neno alilokuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Naomba nimkaribishe askofu wetu. Karibu.